Safi za huko.
Nzuri kabisa. Tuambie unaitwa nani na unatokea wapi?
Mi naitwa Geoffrey, natokea Mbeya, mwenyeji wa Mbeya.
Okay.
Ndiyo.
Yeah, Geoffrey. Jamani wapendwa wa Witnessvlog, karibuni tena. Leo niko na kakaangu Geoffrey kutokea Mbeya. Anatokea Mbeya lakini leo atokei Mbeya.
Ndiyo.
Yeah, Geoffrey uko wapi sasa hivi? Uko nchi gani?
Sasa hivi nipo Croatia.
Okay, Croatia. Okay. Na ulifikaje? Tuambie maisha yako ya Tanzania kabla hujahamia Croatia. Hivi inaitwaje hiyo nchi unaitamkaje?
Inaitwa Croatia, ipo karibu na Italy.
Okay, Croatia. Tunajua si ndio kina Modric wanatokea huko.
Ya, ndiyo huku.
Okay, Croatia. Okay, basi tuambie maisha yako ya Tanzania kabla hujahamia Croatia.
Ah, mimi kwanza naangalia sana video zako YouTube.
Nashukuru.
Naona watu wengi wasomi wa nini, lakini kwa mimi sijasoma huko, sijui master, sijui form 6. Ah,
Wow, nashukuru sana kwa kuwa leo ni yani wewe ndio experience ya kwanza kwamba hujasoma masters, hujasoma form 6 wala hauna degree na uko Croatia. Watu wengi wananiulizaga. Kwa hiyo nashukuru kwanza uliniandikia na nashukuru kwanza kwa kukubali kuwepo hapa leo.
Ndiyo.
Yeah.
Bwana, mimi nimesoma shule ya kawaida tu, shule ya msingi ya kawaida tu. So in short, maisha yetu nyumbani ya kawaida tu, sisi maskini. Kwa watu wanaokaa Mbeya wanapajua Sido. Mimi nilikuwa nabeba machungwa, kuna sehemu inaitwa Sido.
Okay.
Yaani kutoka shule nabeba machungwa. Sasa nikasoma mambo ya hotel management. Hotel management chuo chenyewe nimesoma ni nyumba ya mtu yani.
We.
Yaani ni nyumba ya mtu tu kaomba. Kwa hiyo wanafunzi tuko kama 10 hivi. Alafu pia huyo mwalimu pia ana experience na mambo ya hoteli, lakini ana idea. Kwa hiyo yani tatizo juu ya tatizo.
Yeah, mbombo ngafu tunasema.
Ehe, kwa hiyo mimi pale nikawa nasoma mambo ya tour guide,
Okay.
lakini nikawa sielewi. Alafu watu wote wanasoma mambo ya hoteli, mambo ya mapishi, mimi peke yangu ndo tour guide. Nikasema mbona sielewi, bora na mimi nijiunge na hao wenzangu ambao wanasoma mambo ya hoteli, mapishi, sijui housekeeping, ndo nikahamia upande huo hapo baada ya miezi kama miwili hivi. Kwa hiyo nilipohamia huko field tulipelekwa Zanzibar. Ni chuo kidogo, lakini yule mwalimu alikuwa mjanja mjanja, ana connection na watu wa Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo tukapelekwa field Zanzibar. Ukifika hotelini unafanywa interview, unaulizwa wewe unataka department gani, kama housekeeping, unataka jikoni, unataka reception. Kwa sababu hatujafundishwa vizuri, watu wote tunang'ang'ania housekeeping, ndio hatujui chochote.
Yeah.
Kwa hiyo wote tukasema housekeeping, wakasema "Ah, kwa kuwa watu wote mmetaka housekeeping, tutaenda kwa awamu, wengine wataenda mwezi mmoja hivyo, yani itakuwa zamzamu, wengine wataenda jikoni." Kwa hiyo tukakubali hapo. Baada ya kukubali tukafanya sasa, ndo idea ikaanza kuja, ah, kumbe hoteli ipo hivi, kumbe housekeeping iko hivi, reception ipo hivi. Baadaye sasa kila mtu akaanza kutaka, ah, bwana mimi nataka ende jikoni, maana housekeeping unasafisha tu, yaani wewe kazi yako chooni inakuwa shida.
Yes.
Baada ya kama miezi michache, kila mtu akataka kuhama housekeeping, baada ya kujua kwamba housekeeping haina issue. Kwa hiyo baada ya pale mi nikaenda jikoni kama wiki 2, alafu hizo wiki ndo field inaisha hapo, ishapita kwa sababu field ni miezi 3. Baada ya kwenda jikoni nikapenda vile wanapika nini, nikasema mi napenda kuwa chef. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kujifunza zaidi kwenye mitandao, huku namuomba Mungu, yaani katika mambo yangu yote namshirikisha Mungu, kisifisha nyumbani maskini, alafu ndio hivyo. Kwa hiyo nikawa namuomba sana Mungu. Kwa hiyo tulipomaliza field tu mnapewa vyeti vyenu. Kazi wanaangalia kama uliperform vizuri wanakupa kazi. Baadhi yetu alipata kazi mtu mmoja tu, si wengine ndo kwa sababu hatukuwa hatuna direction, tupo tupo tu tukapewa vyeti basi sema, lakini ufahamu ukaja kwamba mambo ya hoteli yapo vipi, nikajua mambo ya hoteli yapo vipi.
Nikafika Dar natafuta kazi, nikaenda Seacliff. Unajua Seacliff ipo Masaki?
Yes, naifahamu.
Nikaenda, ipo Masaki, Masaki mwisho inaitwa Seacliff.
Mhm.
Nikaenda kwenye interview na chef pale, akaniuliza unajua kupika nini? Nikaambia mashed potato. Akacheka. Yule chef akacheka, lakini alikuwa mzungu, akaniambia "Ah, itabidi uje hapa ujifundishe, lakini wewe ushefu bado sana."
Mm.
Ndio sijui chochote, unajua trainee wiki 2. Ah. Kwa hiyo baada ya hapo mimi nikajua kumbe mimi sijui mambo ya ushefu. Ikabidi niwe nafanya function da, kuna issue za function, mnaenda kwenye harusi, sherehe, mnafutafuta sahani, baadaye mnapewa hela. Ndio nikawa nafanya hizo issue, lakini nilikuwa namuomba Mungu, ah, Mungu naomba nisaidie nipate kazi. Kuna hiyo kampuni ya function inaitwa Ako Catering ipo pale Dar, ndio nilikuwa nafanya.
Mm.
Yule mwajiri akaniambia, wewe nimekupenda, una nidhamu, kwa hiyo kama vipi wewe nenda kachukue barua ya afisa mtendaji ili upate kuanza kazi hapa.
Mm.
Nikaambia sawa. Kwenda kuchukua barua ya afisa mtendaji ili aniajiri manake. Baada ya kwenda kwa mwalimu wangu sasa kumwambia aniandikie barua, yani kwamba huyu kijana wangu namwamini. Mwalimu akaniambia "Ah, hiyo kazi mbona hela ndogo, shilingi ngapi?" Nikamwambia 250,000. Akaniambia kuna kazi Zanzibar 300,000, kwa nini usiende? Nikakumbuka maisha ya Zanzibar. Unajua Zanzibar kumetulia, hamna mambo mengi.
Yes.
Nikamwambia mwalimu, kweli mimi ngoja niende zangu Zanzibar, sababu hapa Dar foleni, nikifika kazini nimechoka hoi, alafu sahani mnaweza mkasafishia hata sahani 300 kwa siku moja, alafu mnapewa 10,000, 7,000.
Yeah. Wow.
Ah, nikaomba Mungu, nikasema bora niende Zanzibar. Kweli akanipa namba, nikarudi Zanzibar tena. Hiyo ilikuwa mwaka 2014.
Mm.
Baada ya kurudi Zanzibar, kufika eneo la kazi, HR ananiambia bwana, wewe umekuja hapa kama trainee. Nikamwambia subiri, nimekuja tena kama trainee. Mwalimu mbona akaniambia umekuja kwa ajili ya kazi. Ikabidi mimi nipige simu kwa mwalimu, vipi? Akaniambia ah, utafanya kama siku mbili tatu tu hapa, ikisha baadaye tutakupa hela. Nikawaza kama dakika 10 kwa sababu nishaaga marafiki wa mimi nipata kazi Zanzibar, alafu nafika hapa tena nianze trainee upya. Nikaomba Mungu, nikasema sawa, mimi nitajitahidi. Kwa hiyo dadangu pale mimi nikajitahidi, nikajitahidi, nikajifunza. Bosi wangu akanipenda, akanipenda sana. Kwa akawa ananifundisha. Bosi wangu wa mwanzo alikuwa mtu wa Senegal,
Mm.
akanifundisha. Yule bosi akaondoka, akaja bosi mwingine South Africa, pia akanifundisha, nikawa naelewa. Kwa hiyo nikawa nipo complete, najua vitu vingi. Sasa nikawa muda mwingine, yani nikipika chakula nikimaliza, naenda kwa wageni nawauliza chakula vipi, basi wanafurahi, unatokea wapi?
Oh.
Wengine wananipa hela, nikawa napata hela sana, napata zawadi nyingi, yani ikawa hivyo mchangamfu.
Mhm.
Nikipika nikimaliza, naenda kwa wageni, vipi chakula mmeenjoy? Wengine wana complain, ah, bwana hiki chakula kipo hivi. Naambia kwa wewe unatakaje? Bwana mimi nataka hivi, namtengenezea nampa. Basi Mungu si Asumani, kuna siku nikakutana na hao wageni wananiambia, ah, si tumekupenda sana, kwa hiyo kama vipi sisi tunataka uje kwetu, tuna kampuni yetu.
Mhm.
Nikaambia sawa sawa sawa, tukawa na chati nao watu kama hao, nishakutana nao wengi, wengine matapeli, ah, sikuchukulia serious. Kwa hiyo nikawa na chati nao chati nao. Alafu kingine ilikuwa muda mwingi situmii kuangalia movie, sababu shule nilizosoma zote yani ni shoti ni za kawaida, hata Kiingereza ilikuwa sijui vizuri. Kwa hiyo nilikuwa natumia muda mwingi YouTube nasoma, mimi siangaliagi movie, sijui season hizi, kwa sababu najua zinapoteza muda.
Mm.
Muda mwingi mimi nasoma, kwa mfano jinsi ya kusolve problem, yani kama mgeni amecomplain, naenda YouTube naangalia, nasoma hivyo, najiupdate.
Ah.
Ndio siri ya mafanikio yangu.
Mm.
Alafu pia kumuomba Mungu sana, kitu kimefeli, naomba, yani challenge zote nazi progress, yani nazifanyia utafiti, sikati tamaa. Kwa wale wageni kama chati nao chati nao, mwisho wa siku wakaniuliza una passport? Ah, nikaambia mimi passport sina. Wakaniambia nenda kaitafute.
Wakanitumia na hela, nenda katafute passport. Kweli nikaenda Dar, nikachukua passport, nikashangaa nitumia mkataba. Hapo siamini, na hawa watu wanataka kunitapeli hapa. Wanatumia mkataba, nikasaini process zote mpaka nikatumiwa ticket.
Oh.
Hapo ndo nikaanza kuamini kwamba kweli hii safari ipo. Nikaomba Mungu, Bwana Mungu nisaidie kama hawa sio matapeli au ni watu kweli wanania na mimi. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo. Tiketi yangu ikawa inabidi niende kwanza ubalozi wa hii nchi. Hii nchi haina ubalozi hapa Tanzania, upo South Africa na Misri na.
Okay.
Kwa hiyo ishu sasa za kwenda kufuatilia visa itatakiwa niende South Africa. Sasa mtu wa kumuuliza katika familia yetu hamna ambaye amesafiri, mtu wa kumuuliza ikawa changamoto. Kwa hiyo nikawa natumia sana simu nafuatilia, alafu ukifuatilia video vingi unaona Wahindi. Wahindi ndo wana information sana za mambo ya masafari. Kwa hiyo dada yangu mi ndo nikasafiri toka Zanzibar nikaenda Dar, nikaenda airport kwa first time, nenda airport pale hizo maswali. Sema mimi kilichokuwa nisaidia pia mchangamfu, yaani nikikutana na mtu hata simjui, namsalimia, namuuliza tokea wapi. Pale Dar tu nikakutana na mtu napiga naye story, unaenda kufanya nini, akawa ananifahamisha bwana, kupanda ndege unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo mimi nikapanda ndege pale mpaka South Africa kwa mara ya kwanza, sijai. Kwa hiyo nikawa naomba Mungu sasa kwenye interview, naangalia video interview kwamba ubalozini wanaulizaje maswali hapo, naangalia na nini. Kweli nikafika pale South Africa, nifika Pretoria. Before hapo kuna process nilizipitia na nimejaribu kufupisha, kwa sababu kuna mambo ya police clearance form lazima usaini, mambo kibao nimepitia, nimefupisha. Kwa hiyo nilipofika ubalozini pale, Mungu si asmani, sijaulizwa kitu chochote. Nimeulizwa wewe unatokea Tanzania? Nikaambia ndiyo, mimi natoka Tanzania. Pasipoti yako iko wapi? Hii hapa. Nikagongewa visa, nikaambiwa safari njema. Nikasema Mungu wa ajabu kweli.
We. Wow.
Sijaamini ile passport naangalia mara mbili mbili. Kwa hiyo kutoka pale South Africa nikakaa kidogo, nikapanda ndege mpaka Amsterdam. Amsterdam pia airport ilikuwa sijui, airport kubwa, afu kuna kubadilisha ndege. Unajua swala la kubadilisha ndege ni mtihani kidogo, kwa sababu hiyo ndege uliopanda ni watu wengi, ikisha ushuke tena upande ndege nyingine, alafu mgeni, inakuwa kipengele kidogo. Kwa hiyo nikaangalia ile airport ya Amsterdam ipo vipi. Kwa hiyo niliposhuka tu ndege, hata sijachelewa, nikatafuta hiyo ndege ambayo nahamia, nikapanda ndege mpaka nikafika huko. Kwa hiyo hiyo ni short story, japokuwa kuna mambo kibao hapo nyuma yalipitia, mambo ya polisi, yaani mambo kibao ambayo nilipitia hapo katikati.
Okay. Yeah, hongera sana. Mimi nimekufurahia. Yani nimekufurahia yani sana. Uko na courage na elimu yako ni kidato cha nne au darasa la saba?
Mimi bwana nimeishia form four. Form four yenyewe nilifeli.
Nimependa ulivyo mkweli.
Mimi nilifeli bwana. Mimi naangalia sana vitu, yani YouTube zako, naona watu wana masters wana nini ya.
Okay.
Naona tofauti kabisa na mimi.
Okay, yeah, lakini ni vizuri yani hata yani hukuacha hukuishia hapo. Tuambie kozi yako hiyo ya ulivyoenda kusoma utalii baadaye ukabadilisha, ulikuwa unasoma tour guide baadaye ukabadilisha ukasoma mambo ya cooking.
Ndio, ndio, ndio.
Ilitumia muda gani kumaliza hiyo kozi?
Hiyo ilikuwa miezi 6 tu.
Miezi 6 tu.
E, miezi 6 tu. Na yenyewe hiyo tunajifunza kupika, mnapika vyakula vya kawaida kama pilau.
Wow.
Yaani ni shoti, ukienda hotelini unakuta vitu tofauti kama hiyo mashed potato sijui nini, huvijui, unashangaa hii ndo nini, mpaka ile blender ile hujui kuitumia. Ndo mazingira ambayo wanafunzi wengi naona mikoani, sijui kwa sasa hivi, lakini kwa kipindi kile yaani vyuo vingi havina vifaa, ni kwamba ukifika hotelini unakuwa mpya kabisa.
Yeah. Okay, yeah.
Na wakati mnaambiwa mnaenda field Zanzibar, wewe hukuogopa? Kwa sababu tunajua Zanzibar ni mji wa kitalii, kuna wazungu, kuna watu wanatoka sehemu mbalimbali. Yaani haikukuogopesha kwamba uko Zanzibar kweli mimi nitawezana na mimi nimetoka Mbeya na chuo chenyewe kama ulivyosema hakina vifaa?
Kwa mimi nilikuwa naogopa mazingira kwa Zanzibar, nilikuwa naogopa sana, lakini nikasema ah, mimi mtoto wa kiume alafu napenda kusafiri kwa sababu walikuwa wanakuja ndugu zangu kutoka Iringa, mimi ndo nilikuwa nawasindikiza stendi. Basi nilikuwa natamani vile wanavyoenda Iringa, nikasema, "Ah, hivi siku moja nitasafiri mimi kweli?" Kwa hiyo Zanzibar nilikuwa nafurahia kusafiri kwa sababu hata Dar sijawahi kufika.
Mhm.
Cha mwanzo nilikuwa nafurahia, cha pili pia nilikuwa naogopa, alafu bahari sijawahi kuiona bahari.
Yeah.
Kwa hiyo in short niliogopa, lakini baadaye kwa sababu Zanzibar mimi nimekaa kama miaka 6, baadaye nikawa mwenyeji, kwa hiyo nikawa naenda Dar narudi, nikawa mwenyeji.
Okay. No, okay. Na wakati umepata kazi pale Zanzibar, ukaambiwa utafanya kuwa trainee, kwa hiyo baadaye lakini ukawa mfanyakazi.
Ndiyo, nikawa mfanyakazi, alafu ile bidii yangu nikawa napanda cheo yani, napanda cheo mpaka nikaja nikakabidhiwa jiko kwamba utakuwa unasimamia hapa, yaani ifika ile stage kwamba utakuwa unasimamia, ndo ambayo hatua nilifikia.
Okay. Okay, that's very good.
Mhm.
Na kwa miaka 6 hiyo hiyo ulifanya hoteli moja hiyo hiyo au ulihama?
Nilifanya hoteli mbalimbali lakini nilikuwa mjanja, yaani naweza nikawa nafanya hoteli hii alafu hoteli nyingine naenda kuomba, yani naenda kuomba, bwana, mimi naomba kitu fulani nijifunze. Kwa hiyo kazini kama naingia saa 7 asubuhi naenda hoteli nyingine naenda kujifunza. Kwa hiyo saa 7 narudi kazini kwangu.
Oh,
Alafu muda wa likizo, mimi likizo nilikuwa siendi nyumbani. Likizo naangalia kitu gani sikijui, labda sijui kupamba keki, natafuta mwalimu wa keki, najifunza keki, ndo nilikuwa najifunza kupitia njia hiyo.
okay, vizuri. Na wakati unaenda kujifunza kwenye hizo hoteli labda kama asubuhi, ulikuwa nakulipa au ulikuwa tu unaenda hivyo hivyo kujifunza tu?
Hizo za kuomba mara nyingi wanakuwa hawalipi, yaani kama ukienda ukiomba tu hawakulipi kwa sababu unatumia muda mchache, ila kama unatumia muda mwingi wanakuwa wanakulipa, lakini kama muda mchache, labda masaa 3 mawili, hawakulipi.
Okay. Mm, okay, na nimependa pia ulivyosema kwamba wewe huangaliagi movie au ulikuwa hauangalii series, ulijikita YouTube kusoma, yani kusoma vitu mbalimbali vya mapishi na pia ulijifunza Kiingereza YouTube.
Ndiyo, ndiyo.
Mm, okay, hiyo nimependa sana. Na umesema ulikuwa hujawahi kusafiri. Hebu tuambie safari yako wakati unaenda South Africa, ndio mara yako ya kwanza kupanda ndege, ulijisikiaje yani?
Ah, nijisikia vizuri sana. Hiyo simu yangu ilijaa picha yani kila muda. Kwanza nilichagua siti ya dirishani, kila muda nachukua video kwa sababu ndege ilitua Blantyre pale Malawi.
Mm,
Mpaka wale walinzi wa pale Blantyre wanambia hapa haturuhusu kupiga picha hapa.
mm.
Muda wote tu bili picha ni picha. Yaani nikiziangalia sasa hivi nacheka, sijui ilikuwaje, nilikuwa nafurahi kweli.
Yeah, hiyo furaha ipo kwa kila mtu akiwa anasafiri mara ya kwanza. Yeah, nakupe experience yako ya Europe ndo sasa umefika Croatia ilikuwaje na maisha ya ikawaje?
Ndiyo.
Una muda gani kwanza Croatia mpaka sasa hivi?
Sasa hivi nina kama miezi 6 hivi.
Ah, kumbe ni mpya kabisa.
Ehe, mpya kabisa.
Okay, maisha vipi unayaonaje hapo?
Maisha yapo tofauti kubwa sana na Tanzania, in short na Afrika tofauti ipo kubwa sana. Labda South Africa kidogo naona ndo wanafanana, lakini kwa nchi zingine naona tofauti ipo kubwa kubwa sana.
Okay, yeah. Uh,
Kwa mfano mm, kwa mfano huku unakuta mtu ukiwa na watoto alafu una uwezo wa kuwahudumia wale watoto, serikali inakulipa.
mhm. Yeah,
Ehe. Alafu nashangaa barabara zinasafishwa huku, huwezi kuta uchafu uchafu labda mitaani hamna.
yeah,
Alafu watu kukaa maskani labda wanapiga stori, huwezi kukuta. Yaani ni wewe ndani kazini, yaani ile muda sema mmekaa mmepiga stori, labda mkutane baa au sehemu ya kahawa ndio mnaweza mkapiga stori.
yeah.
Kwa hiyo in short tunaona maisha tofauti kubwa sana.
Okay, na unafurahia kuwa huko au hujawahi kujuta kwamba bora ningebaki Zanzibar?
Sijawahi kujuta kwa sababu Huku wanajali, yani ni shoti, huku wanajali kwanza, wanazingatia masaa, yani ufanyi kazi, yani kwa sababu kwa mfano huku, afu huku wana utamaduni unaitwa coffee break, yani kila baada ya masaa 2 mna break.
Okay.
Sasa mimi nimezoea Zanzibar, nikiingia kazini mpaka natoka nimesimama, ni kazi tu. Sasa huku unakuta baada ya masaa 2 mara coffee break. Ah, mimi nashangaa jamani, vipi? Mbona tumefanya kazi kidogo? Kwa hiyo yale mazingira kidogo naona tofauti. Yaani huku naona wanafanya kazi kwa kuenjoy sana. Yaani kwa siku mnaweza mkapumzika hata mara sita.
Wow.
E, wanajali sana masaa. Alafu kingine Croatia naona watu weusi wachache. Kwa hiyo ukiwa mtu mweusi huku unakuwa kama almasi hivi yani.
Wewe usiniambie nihamie Croatia.
Yaani wakikuona tu barabara wakushangaa nywele, wanakushangaa. Hey, nasema mimi sijawahi kuona mtu mweusi.
Okay.
Watu weusi wapo wachache sana hii nchi. Kwa hiyo mtu mweusi huku unathaminiwa, unakuwa unique.
No.
Yaani mtu anamwambia mimi watu weusi naona kwenye movie tu, sijawahi kukutana nao.
Wow.
Watu weusi wachache, alafu nchi haina watu wengi, naona watu kama milioni 3 hivi nchi nzima, wengi wapo nchi zingine.
No. Yeah, ni wachache sana.
Ehe, kuna siku nimeenda mji mkuu hapo, mji mkuu wao unaitwa Zagreb.
Mm.
Nikasema natafuta nipate muone mtu mweusi nitafurahi. Kwa ngawa nazunguka naangalia muone mtu mweusi, nikamwona mmoja, lakini kwa mbali nikajaribu kumuita, huyo akapanda za gari. Kwa hiyo watu weusi tangia imefika, huwezi amini, nimekutana na mdada mmoja tu mweusi, na tena huyo mdada anatoka Amerika, amekuja kutembea tu, ndo mtu mmoja kutana.
Mm.
Kwa hiyo in short, watu weusi naona hii nchi wachache sana.
Yeah, ni wachache. Kama mji mkuu, tunajuaga miji mingi ya Europe, ukienda kwenye miji mikuu ya nchi unakuta kuna watu weusi wengi au Waarabu kwa sababu ni international, lakini kama huko hamna kweli weusi, wewe ni almasi. Kwa hiyo unajiona wewe ndio mtalii sasa hapo.
Ehe, sema wenyeji wangu wanaambia watu weusi wapo, lakini wapo sana kazini, lakini pia sio wengi. Wapo lakini sio wengi.
Okay.
Mm.
Yeah, haujapitia ubaguzi wowote hapo, hujajisikia kwamba kuna muda labda umebaguliwa kwa sababu ya rangi yako?
Ah, yani huku watu weusi bwana tunapendwa sana. Yaani watu weusi huku tunapendwa in short, kwa sababu tupo wachache tofauti na nchi zingine.
Okay.
Mimi mpaka nimeenda saluni kuna siku huyo mtu anayenyoa ananiambia, mimi tangia nimeanza hii saluni na miaka 30 sijawahi kumnyoa mtu mweusi, ndo mtu wa mwanzo wewe.
Ah,
Nikaambia sawa. Yaani huku kwanza ukiwa yani ukiwa mchangamfu na wenyewe wanakupenda, yaani vile ulivyo na wewe wanakufuatisha vile vile. Yaani ukiwa unapenda unauliza jamani, hivi vipi, na wenyewe wanakupa support ya 100%, especially kama unajifunza lugha yao pia, yaani wanakupa ushirikiano wa 100%.
okay. Okay.
Mm.
Vipi kuhusu Kiingereza? Watu wengi wanaongea Kiingereza huko au wanaongea lugha yao?
Huku bwana Kiingereza naona wakipendi kwanza.
Okay.
Kwanza wanaongea sana lugha yao, lakini vijana vijana wale naona ndo wanasoma Kiingereza, lakini asilimia niseme 70% wanaongea lugha yao, especially mikoani.
Mm.
Mji mkuu pale wanaongea sana Kiingereza, lakini humu mikoani humu Kiingereza wala hatumii sana, yaani ni kidogo sana.
Okay, na mazingira hapo kazini mnaongea Kiingereza, wewe umeshaanza kujifunza hicho kilugha chao au mawasiliano?
Yaani kwa sababu siku ya mwanzo mi naingia jikoni, mawaita kila kitu, oda zinaandikwa kwa lugha yao, kakaa kama hivi kama chizi, sielewi chochote. Nikasema "Ah, hapa siwezi kukaa, bora rudi zangu Zanzibar." Nikashtuka. Kwa hiyo baadaye nikamwomba Mungu, nikasema mimi mtoto wa kiume nitapambana. Nikaanza kusoma hiyo lugha yao, ilinichukua kama wiki nikavijua vile vitu vyao. Yaani ni shoti, mi naamini yani kila binadamu ana uwezo, ila jinsi tu ya kutumia. Yaani kama kitu ukiona kigumu, ukisema bwana, mimi hiki nakomaa nacho kweli unafanikiwa.
Yaani nimeipenda hiyo statement kwamba kila binadamu ana uwezo, ni vile tu hatujajituma.
Kweli, yani ni kama vile umezama kwenye maji, huwezi kuogelea. Pale kitu utachotaka ni hewa tu, kwa sababu utakuwa huwezi kuanza kupiga stori unataka kufa, utakuwa unataka hewa tu. Kwa hiyo ndo ni sawasawa na kitu kwamba bwana, mimi naamua kusoma lugha, ukaamua saa bwana, mimi hata yani kila kitu kwa unaitumia ile lugha una spend sana muda kwenye kile kitu, faster kinaingia.
Ya, ni kweli. Na vipi sasa hivi unaweza ukaongea, ukawasikia?
Naongea vizuri, vyakula vyao vyote mi navijua, naongea vizuri mpaka matusi yao mi naongea. Mtu akiniuzi naweza kumtukana kwa lugha yao.
Na una miezi 6 tu.
Na miezi 6 tu.
Ah, yani hii naichukua kama challenge. Yaani mimi mwenyewe umeniamsha. Mimi umeniamsha kwamba niko hapa na mwaka lakini bado sijajua vitu vingi. Yaani ni kama umenipa pia challenge.
Ehe, ukiamua tu, kwa sababu mi sijasoma, mi shule nilosoma, kwa mfano sekondari nimesoma shule moja ipo Uyole. Hiyo shule ni kijijini kwanza, unatembea ukishuka Uyole pale Igawilo unatembea kama nusu saa, alafu ukifika shuleni umechelewa ni viboko. Yaani shoti tulikuwa sisomi. Sometimes tunajikusanya na marafiki zangu, bwana tutulie tu sehemu, kwa sababu unajua ukienda shuleni utachapwa. Kwa hiyo in short, shule nilosoma mimi kawaida ni sema nilipofika Zanzibar akili inakuja kwamba hapa inabidi nifanye hivi, umekutana na watu mbalimbali, unafunguka, yaani unajiumiza, yaani unajua watu wengi hatupendi vitu vigumu, yani unapenda vitu rahisi rahisi.
Ukafungua.
Ukipenda vitu rahisi rahisi, akili yako pia inadumaa, yaani inabidi upambanie vitu vigumu. Yani kwa mfano ukiuliza labda lugha ngumu, labda Kichina au Kikorea, hebu amua uamue bana, mimi nakomaa nacho, akili unakuta inafunguka, mbona rahisi kumbe. Lakini ukisema vitu virahisi, yani ukipenda vitu virahisi rahisi, akili yako pia inazoea vile vitu, inakuwa ndo maisha yako hayo hayo.
Yaani umeniamsha. Umesema ukweli. Kuna kaka mmoja nilimhoji alienda Korea ya Kusini na yeye kusoma. Alisema hivi, ilikuwa ni Kikorea tu. Kwa hiyo mimi niliona nimekuja hapa kusoma. Alikazana naye ndani ya mwaka mmoja alikuwa anaweza kuongea, yaani alianza kufanya kozi kwa Kikorea. Kwa hiyo ukiamua kweli unaweza.
Mm. Kitu chochote yani ukiamua kwamba bwana mimi nataka kitu fulani, ni kweli ukaamua, afu ukamshirikisha Mungu, Bwana Mungu mimi nataka kitu fulani, kweli yani kweli unafanikiwa kile kitu. Alafu kuna kufeli, unaweza ukafeli, haitakiwi ukate tamaa, unarejea, ukifeli unarejea, yani kufeli, yani ukifeli furahia kwamba nimefeli, furahia, usikate tamaa, nimefeli niache, unaendelea. Mimi kipindi nasoma hii lugha yao, kila nikisema, yani kila nikiongea naona nakosea, sikati tamaa, kesho tena naongea naongea mpaka sometime nikilala nalala na karatasi hivi, nikiamka naamka nalo nalisoma kwanza, afu ndo naenda kuoga. Baadaye naona mbona rahisi tu.
Vizuri. Unaweza ukatuongelea labda kilugha kidogo, ukajitambulisha wewe ni nani, umetokea wapi kidogo tu. Watu tupate ladha ya lugha.
Ah, Zovem se Geoffrey, imam 29 godina iz Tanzanija sam. Govorim engleski, Swahili, sada naučim hrvatski jezik u Ravna Gori. U slobodno vrijeme da putujem na nova slikama mjesta i da mjesta.
Jamani, hongera sana, hongera sana. Yani mimi umeniinspire, yani mimi umeniinspire sana. You are very inspiration. Yani mimi umeniinspire. Yani hapa watu kuna vya kujifunza.
Kweli mimi nashauri sana watu ambao yani hawajasoma hawaja nini wasikate tamaa. Yani unaweza ukaondoka, kwa mfano unakaa Mbeya labda, nenda Zanzibar au nenda hata Moshi, nenda mazingira ambayo unakutana na watu tofauti ambao huwajui,
Yeah.
akili inabadilika, kwa sababu kama ukikaa Zanzibar utaona watu wengi wanasafiri. In short, Wazanzibari wengi wanasafiri, utaona watu waenda Dubai kila wiki, mtu aenda Dubai anarudi. Kwa hiyo akili inabadilika, lakini ukikaa tu kama ni Mbeya, umekaa tu Mbeya miaka yote, akili yako itakuwa ya Mbeya Mbeya tu.
Utakuwa unahisi maisha yapo kawaida, lakini ukitoka, yani ukitoka sehemu uliozaliwa ukienda sehemu nyingine, unakutana na challenge tofauti, kidogo akili inafunguka.
Yeah, sure. Nataka nikuulize ulivyofika hapo ulipata nafasi ya kwenda shule la language school kwa sababu kama nchi nyingine za Ulaya watu wanaenda labda shule za kujifunza lugha. Wewe ulipata au ulijifunza mwenyewe hivyo na kazini?
Mimi sikupata shule sababu shule ipo mbali, inabidi ni yani hiyo shule ambayo wanafundisha lugha ya huku ni mbali. Kwa hiyo mimi natumia YouTube na application, alafu nikienda kazini, kwa sababu wale watu waongee Kiingereza, Kiingereza wanaongea kidogo, kwa hiyo inaniforce mimi lazima ni kwa hiyo kama nataka kitu, kwa mfano labda nataka kuuliza labda bwana niweke chipsi au nifanye hivi, kwa hiyo nachukua simu natafuta ile neno alafu nasema, kwa hiyo yule mtu ananielewa. Baadaye ile inakuwa rahisi. Nikirudi nyumbani pia nasoma pia yale mambo ya jikoni hivi hivi, ndio nilivyojifunza, sijaenda shuleni.
Okay. Ah, yani hongera sana, hongera sana kabisa. Na nimependa mimi nadhani wewe ulivyofeli form 4 hukutaka maisha yako yaishie hapo. Kuna watu wengine wakifeli wanataka maisha yao yaishie hapo. Na pia uliniambia umesema ulivyoenda Zanzibar ulitia juhudi, yani ukawa unaendelea kupanda unaendelea kupanda. Kwa hiyo nadhani kutia juhudi kwa kila kitu tunachokifanya ni kitu cha muhimu sana, pia unaonekana.
Ndiyo,
Maana usingekuwa na juhudi na ukawa na good customer service, kwa sababu pia nimependa unasema unapika chakula unaenda kuwauliza wateja wako, vipi umefurahia chakula? Kama hawajafurahia unafanya nini? Kwa hiyo yani wewe ulijiongeza, yani ulijiongezea value, umeona?
kweli kweli.
Ya, kwa hiyo yani ulijiongezea value, huna degree, huna masters, lakini ulibaki unajiongezea skills, kwa sababu pia umeniambia ulikuwa uchukui likizo. Ukipata likizo unaenda kujifunza kitu kingine ambacho ukijui. Yani that's very impressive. Ndio maana pia uli stand out na ukaonekana ukapata fursa ya kuja Croatia.
Mm, kweli kweli kweli.
Ya, unawaambiaje mtu ambaye kuna watu wengine wananiambia dada, mimi sijasoma nataka kuja Ulaya. Mimi mwenyewe nilikuwa nahisi kwamba of course najua inawezekana, lakini waga naona ni ugumu. Unamshauri nini mtu ambaye hajasoma na ana ndoto ya kuja Europe?
Mi kwa mtu ambaye hajasoma, kwanza namshauri kitu kimoja hivi. Kwa mfano ukiwa natamani kwenda Ulaya, utaanza kwa mfano kufuatilia YouTube channel kama hivi, nitakuona kama wewe hivi dada, akili ile itaanza. Unajua hii channel utakuta asilimia kubwa watu wanaoangalia wengi wanatamani kusafiri, kwa sababu yani ni kama hata unataka kununua gari Kalina, ukipita barabarani utakuwa unaona mbona gari Kalina zipo nyingi.
Yeah.
Yaani akili yako utakavyoiseti kwamba bwana, mimi nataka kitu fulani, akili yako itajaribu kukuletea vitu vile vile. Ni kwa mfano labda bwana, mimi nataka kununua kitu fulani, utakuwa unaona barabarani kila mtu kile kitu anacho. Kingine yani, mimi nachowashauri watu, kama kweli anataka kuja Ulaya, yani aamue kweli, asiamue nusu nusu kwamba unakuwa na option nyingi. Kuna stori moja nilisikilizaga, kuna sijui mfalme wa wapi, mwanajeshi alikuwa wameenda kuvamia kuna nchi. Walipoenda kuvamia, yule bwana akaona jeshi la ile nchi ni kubwa, akaogopa. Wale watu wakaanza kuogopa, bwana, inawezekana si tukafeli. Lakini yule kamanda wao akamwambia, shukeni, alafu hizi boti zote zichomeni, zichomeni moto. Mkishazichoma kwa hapa hapa inabidi tupambane, tukishindwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa yani ni lazima. Kwa hiyo ukiwa na mentality hiyo kwamba bwana, mimi hapa lazima nipambane, nataka kwenda Ulaya, lazima nipambane, kweli inawezekana, lakini sio mimi nataka kwenda Ulaya, unakuwa yani upo katikati, una option nyingi.
Unielewi.
Kwa hiyo hivyo, cha pili uondoke sehemu ambayo unakaa. Kwa mfano labda wewe unakaa labda Moshi, jaribu kuondoka, nenda japo hata Zanzibar, fanya kazi hata ya usafi, yaani badilisha mazingira yale unayokaa. Alafu naona kazi zipo nyingi huku huku, kuna sehemu mpaka panafungwa, hapana wafanya kazi. Kuna sehemu nilienda nikaambia hapa wamefungwa, hapana wafanya kazi, kwa sababu kwanza watu wa huku naona ni wavivu kwanza,
Okay.
wanafanya kazi Jumatatu mpaka Ijumaa. Siku za weekend hawataki kufanya kazi kwa sababu wanataka kuenjoy na familia, alafu wanafanya kazi masaa 8, hawataki kujiumiza.
Oh,
Sasa kwa watu wa huku, mtu biashara zake sometimes haziendi. Kwa mfano siku za weekend anataka watu, Hapati. Viwandani pia hivi. Watu wa huko hawafanyi kazi kama Afrika kwamba lazima uumie. Huku watu wanafanya kazi kwa kurelax, na serikali pia inafuatilia kwamba mtu ukimfanyisha kazi masaa mengi kuna fine. Pia mshahara, bosi wako asipokuingizia mshahara tarehe analipa fine. Yaani ikifika tarehe bwana, tarehe labda tarehe 15 ibidi upate hela, hujapata ni fine. Na kwa mfano ukifanya kazi masaa mengi, ukienda kushtaki inabidi wakulipe. Kwa hiyo ile system yao naona inasababisha watu yaani wafanye kazi kwa kurelax yani.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama ana nia ya kuja Ulaya aamue kweli, cha mwanzo aamue kweli, asiwe na option nyingi, alafu aamue mimi Ulaya nitaenda kufanya nini, kama labda kuolewa au kufanya hivi. Ikishaondoka ile sehemu ambayo anakaa, aende sehemu nyingine, akakutana na watu tofauti, akili itakuwa. Kwa mfano mimi napendekeza, kwa mfano watu wanaokaa Mbeya mikoani mikoani, wajaribu kusogea japo Dar au Zanzibar. Ukikaa Zanzibar utakutana kwanza na Zanzibar, unajua wazungu wengi sana.
Yeah.
Ukikaa Zanzibar utaona maisha yani ya watu wanavyosafiri. Zanzibar wanasafiri sana, kuna watu kila wiki anaenda Dubai anarudi. Alafu Zanzibar kuna hawa maagents, lakini wengine matapeli, lakini wengine kweli wanapeleka watu kazi za usafi, kazi za garden hivyo unapata. Kwa hiyo kazi zipo naona Ulaya nyingi sana, ila watu tu hujajiweka hivyo. Kwa mfano labda niseme kwa mfano hii lugha ya huku, mpaka bosi wangu ananiambia kama mtu anajua kuongea hii lugha nipe namba zake, kuna kazi nitampa. Lakini nikajaribu kufuatilia, hamna hata mtu mmoja ambaye anajua hii lugha.
Okay, kwa hiyo niwaambie subscribers wangu wajifunze Kikroatia hapa.
Hivyo ndio wajifunze lugha mbalimbali. Unajua hata ukijifunza hata Kijerumani, ukijifunza Kijerumani, Kitalia, Kitaliano unapata fursa lugha, yaani lugha, kwa sababu mtu anaona wewe mtu mweusi afu unaongea Kijerumani au unaongea Kitalia anafurahi kweli yani.
Yes, kabisa wanakuwaga very impressed.
Ehe, sasa na kwa mfano kuna lugha zina material mingi ma YouTube. Yaani usi waste time yani unaamka asubuhi tu unatafuta umbea umbea ma Facebook. Sijui msanii gani kafanya nini, yale yanakupotezea muda hivi. Yaani ukiamka fanya kile kitu cha msingi bana, mimi na mpango niende Ujerumani. Poa. Kwa hiyo naanza kusoma Kijerumani. Ila asubuhi ukiamka anza kusoma Kijerumani, jinsi ya kusalimia, angalia movie za Kijerumani, nenda na ile slogan hiyo hiyo, usichanganye na vitu vingine, unaangalia sijui movie. Kama unaangalia movie, angalia za Kijerumani. Akili yako ijaze vile vitu ambavyo unavitaka. Mwisho wa siku Mungu anasaidia. Unaweza usipate kazi hata Ulaya, lakini ya hapo hapo Tanzania ukakutana na mtu kwa Ujerumani kainvest Tanzania, anakuajiri kwa sababu unaongea lugha.
Yeah, kabisa kabisa. Yaani ninasemaga hivi ukishajitahidi effort, Mungu anaona anakuletea na fursa.
Kweli kweli.
Yeah, uliwahi kujiona ukiwa Ulaya? Yaani uliwahi kuwa na hiyo ndoto?
Mimi nilikuwa natamani hata kwenda Kenya, yaani nilikuwa natamani tu kwenda nje ya nchi yoyote.
Okay.
Kipindi nipo Mbeya, sometime nilikuwa naenda, unajua tumepakana na Zambia, nilikuwa naenda pale boda pale, navuka naangalia Zambia ndo kulivyo, narudi. Yaani nilikuwa natamani, yaani nilikuwa natamani kwenda sehemu nje ya maeneo ambayo nimeyazoea.
Okay.
Sometimes nilikuwa nadanganya bwana, mimi nipo Kenya, kumbe sipo Kenya. Unakuta nipo mpakani tu, ndio ilikuwa issue zangu kama hiyo.
Yeah, lakini hata kuwa mpakani ni nia ile. Yaani unakuta Mungu anabariki nia yako. Yaani umefanya hata effort ya kwenda mpakani. Kuna watu wanaishi hapo Mbeya hata Zambia hajawahi kwenda.
Sasa hiyo ni mbaya hiyo.
Yeah, kabisa vizuri. Na kuhusu issue za visa, muda wako umebakiza dakika ngapi?
Muda wangu hey, na dakika kama 10 hivi hapa.
Okay, ngoja nisome comments afu tu. Jamani, nawaona wote tuko hapa 15, lakini kuna like tano. Jamani, tunaombeni mlike hii video iwafikie mbali, ifike sehemu mbali. Yohana Mbaga na kuona anasema na kufuatilia ni kutokea Kuwait. Okay, habari. Chimpai Joram anasema watching you guys from China. Oh, we are very international. Kogoi Junior anasema Sister Witi ulipo tupo, love you. Thank you so much.
Fahad Juma anasema back to back live, yani back to back. Nilikuwa nimeshapanga na kaka Geoffrey kuanzia wiki iliyopita. Nikamwambia ukipata tu muda niambie. Sasa aliniandikia message saa 7 na nilikuwa sijaiona. Methana anasema brother huko Balkan da hatari. Huyu atakuwa na yeye yuko huko eti. Methano huko wapi?
Labda kwa sababu Balkan ni nchi ambazo zinajumuisha huku, kwa sababu before hii nchi ilikuwa nchi moja, ilikuwa Yugoslavia, baadaye ukagawana gawana. Kwa ujumla ni Balkan.
Okay. Okay, Balkan. Okay. Thank you kwa kuniambia hiyo. Chimpaye anasema the fact kwamba huyu kaka anamtaja Mungu kila sehemu basi atafika mbali zaidi. Hata kweli umeniimpress. Yaani mimi sijawahi kuongea na mtu akaniambia Mungu kiasi hichi. Yaani wewe unamtaja Mungu kila kitu. Kwa kweli utafika mbali.
Mungu anasaidia.
Yeah, Bobulala anasema haha, umenikumbusha Igawilo. Unakuwa unaelekea Isyonje.
Ndio huko ni kijijini kabisa huko.
Oh. Chimpaya anasema he, miezi 6 tayari kajua lugha. Kweli ana juhudi. Wengine tuko China miaka 4 lakini Kichina ni shida. Haujaweka nia.
Ndio.
Pia anasema this guy yuko so focused, anajua nini anahitaji katika maisha. I'm inspired. Hata mimi kwa kweli nimekuwa inspired. Minesh anasema hongera. Official Katibu anasema hongera sana bro. Faraja Salah anasema kweli kila kitu ni kuamua na kujituma. Nimejifunza kitu hapo, niko Tanzania. Official Katibu alikupongeza ulivyokuwa unaongea Kiruga.
Ah, asante.
Yeah, God Living Tarimo amesema hello, guten Abend, it me again. Greetings from Arusha, mko poa? Tuko vizuri. Leila Asea anasema safi sana, kila kitu ni nia, ni kweli. Jafet Daudi Maneno anasema ukiwa unafahamu Kifaransa vipi, je, waweza kupata communication hiyo from Oman kikazi ni Mtanzania hiyo vipi? Yohana Mbaga anasema kwenye mtandao anapatikana kwa jina gani? Sport Highlights Plus anasema Jafet Daudi Oman tunaondoka tu tubaki baki kaka. Okay. Yani wewe jifunze tu Kijerumani, huwezi kujua kitakusaidia wapi. Utakutana na mtu unaongea Kijerumani atakuwa impressed, atakupatia ofa. Yani mimi nishasema hivi, unachukua kwanza step one step, huwezi kujua itakusaidia wapi na utakutana na wapi.
Simu yangu naona itazima so muda, ngoja ni connect na power bank hapa sekunde moja.
Okay, sawa, usijali. Jamani, watu tuko 18 lakini like ni 9. Kweli hamjapenda live yetu? Wakati hata kulike tu ni hapa, yaani kuna mtu tu asilike. Hawa watu wabaya. Minesha anasema kila kitu kuamua. Nimejifunza kuongea Kidachi only 8 months, naongea na kuandika. Wow. Yaani mimi nikionaga hivyo watu mmejifunza lugha kwa muda mfupi, na mimi nakuwaga inspired sana. That's very nice. Ni kweli kujua lugha unafungua milango mingi sana. Geoffrey, turudi kwenye swala lako la visa. Uliapply wewe mwenyewe au wale waliokuwa na kuajiri ndio walikufanyia application?
Ah, yaani wale ni shoti walikuwa yaani wananiambia ingia kwenye mtandao apply. Kwa hiyo mimi naingia Google naandika application visa, naandika inakuja, naanza kujaza zile form. Hizo form zenyewe inajaza, sometimes nakosea, alafu ukikosea kitu kidogo tu unarejea. Kwa hiyo mimi mpaka stationery walikuwa wananichoka. Napewa karatasi ya fomu najaza, nakuta labda Mbeya nimekosea kuandika, Tanzania nimekosea, ile karatasi zinachanwa na za upya hivyo mpaka ina karatasi inakubali. Afu watu wanakuwa tunatishana mambo ya safari za nje, unaambiwa hii sijui hivi process ngumu, wala sio ngumu. Yaani ni wewe tu jinsi unavyoona. Unakuta watu wanatisha bwana, ah, sijui kujaza fomu ngumu, ah, sio ngumu. Hata kupata passport rahisi sana. Ni wewe tu kwamba bwana, mimi nataka passport, kweli unaipata. Mi fomu zile za mambo ya ku apply visa nilikuwa najaza, nikijaza nikikosea narejea tena karatasi naichana najaza mpaka mwisho wa siku ikawa iko okay.
Vizuri. Na uliomba work permit moja kwa moja, si ndio?
E, yani huko ukishapata visa ukija huku unapewa kitambulisho cha huku kwamba bwana, huyu mtu fulani atakaa huku mwaka mmoja, alafu rahisi.
Kibali cha kazi.
Yani unajua ninavyoona ukishaingia tu Ulaya unakuwa ushamaliza. Kwa hiyo kuna kitambulisho.
Kikisha muda wake unaenda tu polisi, wanakikata wanakupa kingine, ushamaliza tena. Ina maana mwaka mwingine una haja ya kuhangaika.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi unajua kupika vyakula vingi sana eh? Vya unajua kupika vyakula gani?
Sana.
Yaani Tanzania, Italian, yani hivi Chinese.
Yaani in short napika vyakula vya nchi tofauti, yaani continent, yaani Asia, America. Na sasa hivi vyakula vya hii nchi naweza nikapika, vyakula vya Kitanzania naweza nikapika, yaani short na jaua vyakula vingi, yaani nikianza kuorodhesha hapa muda hautoshi.
Mm. Okay, na ni vizuri unapika vyakula vingi. Unaipenda kazi yako, unaifurahia au unaona unajiona labda baada ya miaka fulani nitabadilisha ufanye kitu kingine?
Nilikuwa sina passion ya mambo ya mapishi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nimejikuta naipenda hii kazi, yaani kupika chakula napenda. Yaani sometimes hata nikienda kula sehemu najua hapa kitu gani kimemisi hapa.
We.
Naweza nikamwita shefu nikamwambia bwana, hiki chakula kizuri, lakini kitu fulani kimemisi. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda nimejikuta naipenda hii fani, yaani hata kama nikija kuacha kuajiriwa, nikijiajiri mwenyewe nahisi nitakuwa nafanya mambo haya haya, mambo ya mapishi.
Mm, okay. Na unafanya kazi kwenye hoteli au kwenye restaurant?
Nafanya kazi kwenye hoteli.
Okay, ni kubwa, yani hoteli ni kubwa, ni five star au four star au three star?
Ni four star, lakini wako busy sana, ni kwa siku mnaweza mkalisha hata wageni 200.
Okay, yeah, ni kubwa.
Yaani mkiwa busy mnakuwa busy. Sema uzuri wa wazungu sasa, mkiwa busy yani wenyewe wanaangalia masaa tu.
Yeah.
E, yani wenyewe wanahesabu masaa tu, tofauti na vile kwa mfano Zanzibar. Zanzibar kwa mfano labda wewe mshahara wako kwa mfano 300,000 kwa mwezi, utakuwa ndo huo huo, haijalishi wewe unafanya kazi masaa mangapi.
Yes.
Overtime kidogo inakuwa mtihani, lakini kwa Ulaya naona wanazingatia masaa kwamba bwana, mimi nimefanya kazi masaa fulani hivyo. Alafu kwa Ulaya naona una option, unaweza kufanya kazi sehemu hapa masaa 3 ukaenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Mm, yeah, nimeipenda. Swali la mwisho, unajiona wapi ndani ya miaka 5 inayokuja? Wewe kama wewe ukijiangalia.
Ah, naona takuwa mpishi mkubwa zaidi yani. Before nikimkumbuka yule chef ananiambia mashed potato na hiyo story naikumbuka sana. Naona na leo nikifikiria da mashed potato kweli nilikosea, ni kwa interview naulizwa unajua kupika nini, kaambia mashed potato.
Yes. Sema alikuwa ni mtu mzuri, ungekuwa umekutana na Mbongo safari yako ingeishia hapo.
Ah, ingeisha hapo hapo.
Mm, okay, yeah. Kwa hiyo na mimi nakuombea. Unakaa ni mbali kiasi gani kwenda mji mkuu unapoishi? Ni karibu au?
Hapa nusu saa tu.
Oh, ni karibu.
Aha.
Yeah, basi mimi siku nikija Croatia nitaonja chakula chako.
Wewe njoo unakaribia sana, yaani unakaribishwa sana.
Yeah, asante kwa sababu sasa hivi Croatia ni ipo kwenye
Shengeni yani.
Schengen, ehe, kuanzia January. Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa. Na umeshasafiri nje ya Croatia?
Ehe, nimeenda Italy kwa sababu kutoka hapa mpaka Italy sio mbali, ni sali moja tu.
Okay.
Nimeenda Italy mara moja nimerudi, alafu huku mambo ya usafiri usafiri, naona mtu unakuta kazi yake ni usafi, lakini ana gari, kitu ambacho ni shangaa. Yaani mambo ya kutembea sio sana, kila mtu ana gari no.
Yeah. Mm.
Kama ninavyofanya kazi mimi tu ndo sina gari, watu wote wana magari.
Okay. Vipi huko kuendesha baskeli?
Baskeli pia wanaendesha, lakini sio sana, naona wengi wana magari, watu hawapendi kutembea, in short, kutembea tembea hivi. Hata ukianza kutembea barabarani ukutani na watu wengi,
Kweli?
hakutani nasema kuna usalama kwamba yani usalama upo, unaweza ukatembea muda wote, lakini huwezi kukutana na watu wengi barabarani.
Okay, yeah, hawapendi kutembea.
Hawapendi kutembea.
Mm, okay, vizuri. Mimi nikushukuru kwa muda wako na kushukuru sana. Yaani ilikuwa vizuri sana kuongea nawe. Natumaini interview itaongea na watu wengi, yani itagusa maisha ya watu wengi. Mimi mwenyewe binafsi imenigusa, nimekuwa inspired na story yako.
Yeah, yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikutakie pia jioni njema na kazi njema kwa sababu unaenda kazini. Unafanya kazi masaa mangapi? 8 kwa siku.
Mimi inategemea siku, yaani mimi mwenyewe nikiamua bwana, sasa hivi yaani naweza nikaamua, kwa sababu inawezekana mwezi uliopita nilifanya kazi masaa Machache. Naamua huu mwezi ngoja nikomae masaa mengi, kwa sababu masaa yakiwa mengi pesa yakuwa nyingi. Kwa hiyo naamua huu mwezi ngoja nipambane masaa yafike kiasi fulani nipambane.
Yes, yes. Mm.
Lakini mwezi mwingine naamua bana, huu mwezi bwana relax kidogo. Kwa mfano kama leo wiki hii nimeamua nifanye kazi kama masaa 5. Kwa hapa kazini naingia saa 12, natoka zangu saa 5, nishamaliza. Kesho mpaka hii wiki itapita. Wiki ijayo labda naamua bana, mimi wiki hii nataka nifanye kazi masaa. Kwa hiyo naweza ingia saa 3, saa 3 asubuhi nikaja kutoka saa 4 usiku
Okay.
hivyo eh.
Na mnapoishi mnaishi mmepewa nyumba na hoteli au mnajitegemea mnalipa kodi?
Ah, huku wanakupa chumba, chumba chako kina kila kitu, kwamba kina jiko, yaani unapewa chumba na kila kitu.
Okay.
Eh, ni wewe tu yani,
Na haulipi?
haulipi, inakuwa included. Yaani unaposaini contract wanaandika kila kitu, bwana, tutakupatia accommodation na kila kitu.
Mm, that, that is nice kwa kweli.
Mm.
Na vipi maisha ya huko yako expensive ukikombea na Italy, maisha yakoje huko? Ni expensive sana au ni kawaida?
Huku bwana, maisha sio expensive kwa sababu vitu sio bei sana. Sema kuna baadhi ya vitu ndio unaona ni bei, lakini vingine sio bei. Vyakula sio bei, vitu kama nguo unaona ndo bei.
Okay.
Yaani kama nguo unataka kununua kitu kama hivyo wewe hizo ulizosuka huku unaweza ukaambiwa labda euro 200 au euro 100
Yeah. Hivyo.
hivyo, lakini vyakula sio bei. Kwa mfano maepo unaweza ukapita barabarani ukakuta yametundikwa tu, mtu katundika tu, yamemzidi, maanake wewe uchukue ule.
Mm.
Lakini vitu kama simu, nguo, unaona ndo expensive. Vyakula sio bei, vyakula viko chini sana.
Mm. Okay, vizuri. Eti una social media account? Kuna mtu aliuliza kama una social media labda.
Na mimi natumia maybe mambo ya mitandao sio sana, nahisi itakuwa ndo mara ya kwanza kama hivi kunihoji. Mimi natumia Facebook, Facebook ndo sana.
Okay.
Eh, Geoffrey Mwalingo Facebook.
Okay. Geoffrey Mwalingo jamani. Yuko Facebook tu mtamfollow.
Mimi mambo ya mitandao so sana yani, kwa sababu najua mambo ya mitandao yanapoteza muda. Kwa hiyo mimi huwa nakuangalia kwa sababu nakuwa na interest na kwa kuangalia, lakini ndio hivyo, sio sana mitandao mingine.
Ni kweli mtandao ya nashukuru mtandao ni mbaya. Yaani kama umeweza kukaa mbali na mtandao umefaulu.
Mm. Eh, mambo ya taarifa habari haya usipende sana kila taarifa habari. Unajua ikitokea jambo kubwa utajua tu, yaani hata usipoangalia habari. Kwa mfano ikitokea jambo hata Tanzania labda kuna mtu labda rais kafanya hivi, kama ni jambo kubwa, hata usipoangalia habari utalijua. Lakini wewe ukiwa kila kitu unafuatilia, sijui nani kafanya hivi, unapoteza muda.
Yeah, yeah, yeah. Nakushukuru sana Geoffrey kwa muda wako, ubarikiwe. Unaweza tu uka yeah, labda tu jamani, nawashukuru watazamaji wetu wote, mmekuwa na sisi. Huyu ni Geoffrey, ni Mtanzania lakini sasa hivi yuko Croatia, anafanya kazi ya uchef. Yeah. Geoffrey, mimi nikushukuru na ubarikiwe sana.
Amina, amina.
Na jamani guys, kwa elimu mimi mwenyewe nimekaa sana mtandaoni leo. I'm not staying any longer, tutakutana next time.
Haya, poa.
Haya. Unaweza uka left hapa. Yes, I'm left and kuna chats hapa. Nyie, mtandao can be very addictive. Yaani mimi hivi unajua hii nguvu ambayo nimetumia sana YouTube, ningekuwa nimefocus na lugha ningefika mbali eh? Kuna la kujifunza hapa. Nataka nijifungie, yaani nataka nifanye social media detox hata mwezi huu mmoja ni focus na mambo ya msingi. Yes, Helena anasema vipi, nipe namba ya WhatsApp ya Oli Butterfly. Oli Butterfly unaweza ukampata kwenye Instagram yake anaitwa Oli Butterfly. Unaweza ukaandika pale kwenye comment au Instagram anatumia Oli Butterfly. Yeah, ndio unaweza ukampata Oli. Hon Fahad alikuwa anasema bro, naomba niwe kitchen assistant wako. Yeah, amesema bosi wake anamuuliza unafahamu mtu yoyote ambaye anajua Kikroatia kuna kazi? Jamani, mnaweza mkaanza kujifunza Kikroatia hapa.
Tena kwa nchi kama Croatia ina watu milioni 3, yaani nadhani hata kupata visa ya Croatia sio ngumu. Yeah, that I would think so, kwa sababu population ni ndogo, milioni 3. Halafu hawana foreigners kama mlivyosikia, yani foreigners weusi ni diamonds, hawana foreigners. Nadhani wewe ukiomba visa ya Croatia unaweza ukapata. Na sasa hivi uzuri Croatia ipo kwenye Schengen zone. Croatia ilikuwa haipo kwenye Schengen zone. Yeah. Januari mwaka huu ndio Croatia iliongezeka. Kwa hiyo kuna nchi 26 za Schengen. Sasa hivi na Croatia kuwepo ni nchi 27. Mimi mwenyewe I'm looking forward to go to Croatia. Kwa hiyo nikienda Croatia, nitamtafuta pronunciation jamani, nitamtafuta huyu kaka Godfrey tukale kwenye hoteli yake, yani tule mapishi yake tuyaone. Yes, jamani, I'm so happy. Geoffrey alinitafuta Facebook. Yeah. Geoffrey alinitafuta Facebook na ameniambia amekuwa akifuatilia video zangu na anasema amekuwa akiona watu tu nao wahoji, which is true. Wana masters, wako na degree, unaona, yani ni wamesoma, umeona. Lakini yeye hajasoma, ni form 4 na amesema hata form 4 yenyewe alifeli. Lakini maisha yake hakutaka yaishie hapo, akaanza kujifunza mapishi. Tena mapishi yenyewe anasema hajajifunza hata kwenye chuo cha maana, anasema ni mtu tu alikodi nyumba ya mtu akawa anafundishwa, na tena hata huyo mtu tu hata na yeye vyakula alikuwa hajui kupika, alikuwa tu ana idea. Kwa hiyo alikuwa anapika tu vyakula vya Kiafrika. Hata ameenda Zanzibar hajui kupika, ameenda kwenye interview Sea Cliff. Sea Cliff tunaijua iko Masaki. Chef anamuuliza unajua kupika vyakula gani? Anasema mashed potato. Umeona? Lakini chef alikuwa tu mtu mzuri, akampa nafasi ya kujifunza, na yeye alipopata nafasi ya kujifunza akaamua kuitumia kweli kujifunza. Anasema ameenda YouTube, ametumia muda wake, kama anaenda kazini mchana, asubuhi anaenda kwenye hoteli kubwa kubwa anajifunza. That's how amejifunza, yani that's how amekuwa the best on what he does. Na alivyopata kazi, kwa watu ambao wana join hapa na hapa overview. Alivyopata kazi Zanzibar, akaenda Zanzibar, akaendelea kujifunza, anaji-upgrade. Nimependa alichosema alikuwa anaji-update kwa kutumia YouTube. Hata English yake anasema ametoka kwenye familia ya kimaskini, umeona. Shule amesoma ya kawaida. Kwa hiyo lugha ya Kiingereza amejifunzia huko huko YouTube. Anaji-update kujifunza vyakula. Kwa hiyo I want to encourage kila mtu hapa, kama wewe ni mpishi una passion ya kupika na unajua hujui kupika vitu vingi, why do you waste time kwa vitu ambavyo havina msingi? YouTube sasa hivi is a very good teacher. Ukitaka kujifunza sijui labda tuseme lasagna, yani you can, yani YouTube iko ina vitu vingi. Kwa hiyo tumia, unaweza tu ukajipanga ukatumia your spare time kujifunza vitu. Umeona, ni mtu ambaye yani mimi nimefurahi, story yake imenigusa sana. Na ni mtu wa kwanza mimi ambaye nimemhoji ambaye yeye mwenyewe anasema nilikuwa nakuangalia naona watu wana madegree, wana ma masters, mimi hata sina chochote, but ame make it in Europe. Kwa nini? Juhudi ndio imemleta Europe sasa. Yes, juhudi. Kwa hiyo hata wewe what you do, what you do, do it with all your heart. You never know who is watching. Yeah, chakula chake watu walikipenda huko Zanzibar na akawa amemwambia what if tukakupa contract. Kwa hiyo amekutana na wateja walioenda kula chakula wakakipenda chakula chake, wakamwambia sisi tuna hoteli huko Croatia tukuajiri. Ndio hivyo safari yake imeanzia hapo, na ana miezi 6 tu Croatia, lakini anaongea Croatia fluent. Jamani, miezi 6, 6 months. Where you have been in a country for 4 years, for 5 years, you don't know even to speak the language. Nimefurahi tu amesema hakuna kitu kigumu. Yani, of course sisi binadamu tumekuwa, we were created in many things. Yani Mungu ametupaga uwezo mkubwa sana. Maana Biblia imesema hivi, akatuumba, akamuumba mwanadamu kwa mfano wake. Hivyo imagine, yani wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo hata uwezo wako ni mkubwa sana, ni vile tu hatutumiagi, hatutakagi kujisumbua. Yani kama vitu ni vigumu tunakata tamaa, unaona hichi siwezi. You know, kwa hiyo ukiamua unaweza. Mimi mwenyewe nimeamka hapa. Nimeamka, nimegundua sijafanya, I'm not doing enough on my language. Kwa hiyo nimeamka, sasa hivi ninakuwa na hali mpya ya kujifunza hii language. Of course najua kidogo, lakini nataka sana mimi nijue zaidi. Bwabulala anasema asante kwa summary, maana sikusikia mwanzo wake. Karibu. Dana David anasema wow, yes, yani mimi mwenyewe nimefurahi sana. Kwa hiyo wale watu ambao wananiambia dada, mimi sina elimu, nataka kuja Ulaya, mimi sijasoma, mimi ni form 4 failure, mimi ni darasa la saba.
There is hope for everyone. There is hope for everyone. Kila mtu ana nafasi. Mimi nasema hivi, hii dunia Mungu ametupa. Yaani Mungu alisema hivi, nendeni ulimwenguni mote, yani tuitembee hii dunia. Kwa hiyo yani hii dunia umepewa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kutafuta your potential. Sasa ndio sasa mi nauliza hivi, mtu anasema mimi sijasoma. Okay, what do you have? What other skills do you have? Wazungu pia sometimes hawathamini sana, yaani hizi tunazosemaga sijui masters na nini, ni vigezo tu labda vya kuwazuia watu wengine wasije, you understand? Lakini mzungu ana value skills over education. Yaani wenzetu huku ukiwa tuseme wewe una degree, tuseme una degree ya cooking, tuseme huyu mtu hajasoma lakini ni good chef, anapewa nafasi huyu hapa. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na skills the best utapata nafasi. Kwa hiyo hata wale ambao hamjasoma, tafuta tu engo yako, fanya vizuri hapo. Huwezi kujua fursa itakukuta lini, huwezi kujua nani anakuangalia. Okay, leo tumepata mtu wa Croatia. Tumeiona Croatia. Ramsey Jonathan, hi Ramsey, anasema hi dada, tunaomba ututafutie mtu wa Australia na New Zealand. Nimechukua screenshot. Australia na New Zealand. Ha, Australia hiyo ni content on demand. Yaani ni watu wameshanitafuta. Dada, tafutie mtu wa Australia, mtafutie mtu wa Australia. Yaani wewe unakuwa mtu wa sita sasa kuniambia Australia na New Zealand also. Yeah, nitajitahidi kutafuta. Nilishamtafuta dada mmoja nikampata wa Australia akaniambia atanirudia. Mpaka leo hajanirudia. Mi napenda wanaume. Wanaume kutafuta dada nataka tufanye kitu. Okay, au hata uki reach out kwa wakaka wako very ready, lakini wadada mara kuna wengine wananichajigi, wananiambia niwalipe $500, €500, some stuff like that. But yeah, nitajitahidi. Kama pia unamfahamu mtu ambaye yuko Australia au New Zealand na ungependa kumuona hapa, niambie jina na mimi nitamtafuta na nitampa mwaliko, kwa sababu pia ya hizo ni nchi ambazo hatujazisikia. Tumesikia sana mambo mengi kuhusu Marekani, hizo information zake tunazifahamu. Denmark kama hivyo mnazijua, Germany pia. Yeah, Australia hata mimi natamani kujua hata huko New Zealand. Nitajitahidi jamani. I know I have people watching me from Oman, from Dubai. Suzanne yuko Dubai, Leila sijui yuko, nadhani Leila pia yuko Dubai. I know I have people watching me from Dubai. Na pia kuna mtu aliniuliza, aliniambia dada, kama unaweza ukatuletea pia na watu walioko Uarabuni, tukajua maisha ya Uarabuni na hivyo wanapitia nini, yaani maisha tu ya Uarabuni kwa ujumla na experience zao. Kwa hiyo kama ungependa kushare your story, ku reach out kama uko Uarabuni au hata uko sehemu yoyote Kuwait, yani wapi, si nchi ambazo hatuzifahamu, you can reach out to me on my Instagram natumia Witness Vlog au Witness Vlogs, hizo mbili, lakini Facebook natumia Witness Vlog. Unaweza ukaniandikia na tukawa na session. Yeah. Na kama mnavyojua watu wananiambia dada, ukiwa live unatuambia. Jamani, my life is so spontaneous. Yani kama leo Jafet tumeshaongeaga naye akaniambia nikiwa na muda tu nitakwambia. Ndio sasa hivi nimefika nyumbani ananiambia dada, nina muda. Umeona? Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma Kidenish nikaacha, nikasema okay, ngoja niende live na Godfrey. Kwa hiyo yeah, live ziko very spontaneous, yani sijui hata mwenyewe nakuja live tena lini, lakini hata baadaye unaweza ukashangaa tena nimerudi live nikikutana na mtu anataka kufanya mazungumzo. Kwa hiyo turn on notification pale kwenye neno subscribe kuna notification pale, una turn on notification. Ni follow pia na kule Facebook, na pia sasa hivi unaweza ukafanyia donate, hivi ni donation, yeah, unaweza ukadonate hata $1, mi nitafurahi pia. Umeona, mi mwenyewe napenda hela na moyo, $1, 500. Nitaweka contact details huko kule kwenye description pale kwenye YouTube channel. Kwa hiyo unaweza ukanibariki. Yeah, nitafurahi. Yeah, Diana David anasema utafute sisi ambao tuko Asia pia. Yes, Diana. Ah, naomba basi uniandikie Diana. Naomba uniandikie Instagram @WitnessVlog. Instagram natumia tu jina hili hili ninalotumia hapa YouTube. Hata Facebook pia natumia jina hili ninalotumia YouTube. Naomba basi uniandikie ili tupange siku. Mimi mwenyewe sijawahi kufika Asia. Yeah, I would like to. Napenda sana kufika Asia. Kwa hiyo tuyajue pia ya huko Asia, tuone, yani tujipange. Information is power, na ukijua mapema, to know things earlier is to plan. Jamani, hii live iko na watu 16, nawasalimia na nashukuru sana kwa kuwepo hapa. Lakini kwa nini likes ziko 12 jamani?
Ampendi ninavyohabarisha. Hata ni motivate jamani. Yani hela amnipi, like amnipi. Mkoje lakini? Aha, Minesha anasema na mtu akitaka kukuwekea pesa katika akaunti yako uko tayari? Ooh, jamani jamani. Jamani, niko tayari. I'm very ready. Yeah. Nitaweka kwenye sina Danish bank, yani sina European bank right now, lakini bado natumia Tanzanian bank. Yani bado natumia akaunti yangu ya CRDB iko active. Yeah, unaweza tu ukaniambia ukaniandikia labda naomba details zako, nitakutumia huko kwenye Instagram. Na pia nitaziweka, watu wameanza kuniambia nianze kuziweka huko kwenye nani, kwenye description. Pale mtu unapo click, kwa mfano kama ukienda kwenye channel ya Millard Ayo hivi, sina kuwekeaga, ukibonyeza hivi unakuletea description like mimi ni witness, niko hapa naongelea kuhusu hichi, pale ndio nitaweka bank details. Yeah. Lakini pia Minesh, najua Minesh yuko Holland, naishi Amsterdam. Minesh nitafute basi jamani. Minesh anataka kuniwekea hela kwenye bank account. Nakushukuru, ubarikiwe. Okay, natumia Europe account. Okay. Wewe unatumiaga, okay, unatumia Europe account. Yes, I can give you naweza nikakupa account ya Europe pia. Yeah. Waga kuna account natumia ya kijana wangu hapa. Kwa hiyo nitakupa account details. Ah, yani jamani, napo kufungua account huku napo kazi. Jamani, hii yani kuna mtu okay. Jamani tuko 17, wengine mko wapi? Am like. Usinifanyie hivyo. Laikini basi. 14, 10. But jamani, mi nawashukuru sana. Nawashukuru sana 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 sana. Mungu awabariki. It was really good having you today. Unipe hiyo account. Yes, nitakupa. Mimi naomba basi utaniandikia Instagram eh? Nadhani tumeshawahi kuchati Instagram lakini nimesahau jina lako. Naomba uniandikie Instagram tena. Nitafurahi kukupatia. John Cornell anasema tunakupenda, usijali tuko pamoja. Nawapenda pia yani. Nyie mimi bila nyie mimi si kitu. Yeah. Support yenu naiona, comment zenu naziona, yani napataga comments nyingi sana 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 na nzuri na very positive, ninawashukuru. Jamani, nikiaga hapa nitaaga Kinyakyusa. Kwa elini. Of course mimi waga napenda kukaa hapa lakini naona kama sina topic, naishiwa. Waga naishiwa. Ngoja tukajenge taifa. Kwa elini. Chao. Jina lako Aisha. Naomba pia uniandikie tena upya, maana pia huko Instagram nina message nyingi sana watu na hivyo kutext, watu pia wananitafuta mimi, mtu mwenyewe akinifollow namwandikia ile message. Kwa hiyo ziko nyingi. Aisha, kama utaniandikia pia nitafurahi. Jamani, leo kuna jua huku kwetu hadi raha. Jamani, kama kuna mtu pia yuko hapa angependa kushare story nini, experience, visa rejection, umeona? Yaani tusiage pia na visa rejection, tutajifunza zaidi, yani tukisikia ulikuwa rejected, yani story mbalimbali. Hata kama umewahi kuwa deported, njoo utuambie umekuwa deported kwa sababu gani, ili mtu mwingine asiwe deported. You understand? Yani story tu za safari mbalimbali, tutashukuru. Jamani, chao. Sasa hivi nimepata madola, Minesh anatumia madola. What are you waiting to send me? Jamani, kwa nini?